Limetokea jana na leo tumealikwa kwenye mkutano. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wanaopenda maendeleo ya Dar es Salaam kwa ujumla, tutumie nafasi hii kumpongeza sana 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 mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kile kikao cha jana cha tarehe 3 mwezi wa kwanza na vyama 19 vya siasa. Mama yetu ameonyesha uwezo mkubwa sana. Hapa tunazungumzia aliyoyafanya mama, lakini na kile kitendo cha jana ni uwezo mkubwa sana sana kutoa ruksa kwa vyama vya siasa vyote tukiwa na sisi CCM kufanya mikutano ya hadhara. Naomba tumpongeze sana sana mama yetu kwa uamuzi ule wa jana. Dar es Salaam mama inakupongeza sana sana, na tunakuhakikishia tuko na wewe usiku na mchana. Kaongea shemeji, wameongea makada hapa, ma-DC, kaongea DC wetu wa Ubungo Kheri James kwamba sisi tumepokea CCM Dar es Salaam kwa mikono miwili na tuko imara. Usiwe na wasiwasi mama, tuko imara na tunajua ulichoagiza. Umeagiza mikutano ya kistaarabu, tutakwenda kistaarabu, lakini wenzetu wakipotoka na sisi pia utatusamee mama, kidogo tutatoka nje ya mstari. Uwezo tunao, wala usiwe na wasiwasi. Dar es Salaam, toka nilivyoona kile kikao mlichompokea mwenyekiti wenu, mmeonyesha uwezo mkubwa sana vijana wa Dar es Salaam. Sisi kazi yetu tutakuwa nyuma yenu, tutawasupport kwa nguvu zote, na tuna kada mkubwa sana, mwenyekiti wa vijana mstaafu, mnamjua wa taifa, mnamjua vizuri. Tumtumie, tutamtumia kwa nguvu zote. Mapambano yote anajua yeye, ya juu ya anga, katikati, chini. Kwa hiyo mimi nakutegemea sana. Gondwe namjua naye namtegemea sana. Na pia natia ubani, Mungu ajalie kama kuna lolote aliepusha alipitishe mbali. CCM oye! Na mimi niseme chama mkoa, vijana kama mmetupiga bao. Sasa napata hofu, sijui mwenyekiti Nasra aliwadokeza. Maanake kikao chetu aliwadokeza, maanake kikao chetu cha mwisho Disemba tulisema tukirudi baada ya mwaka mpya ni mchaka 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 mchaka, kila mwana CCM ni kuelezea mambo aliyofanya mpendwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa tukiwa tunajiandaa, mwenyekiti mbunifu na kamati yake utekelezaji mmetuwahi, lakini kutuwahi kwenu sisi tunawapongeza sana, mmefanya kitu kikubwa. Hivi ndio vitu ambavyo viko akilini mwangu, na wale watu wavivu hawataweza kufanya kazi na mimi. Mimi kuamka kwangu ni 11 alfajiri, kazi ya kwanza na sali, nikimaliza ni kutoka. Sasa hivi hata ofisi binafsi niwaambia vijana, shughulikeni, mimi tutaonana baada ya uchaguzi wa 2025 ndo nitarudi ofisini. Kwa hiyo na nyinyi mjiandae. Na mimi nimesema juzi nilikuwa kwenye utekelezaji wa ilani pale Kibada, mwenezi pale amesimama ameongea vizuri sana mwenezi wa kata. Nikamwambia wenezi kama hawa ndo tunawataka.
Hatutaki mwenezi anajua kuimba, kuzungumza hajui. Na hii 2023 tunakuja kila kata, na mimi nakuja kupima uwezo wa wale waliochaguliwa. Kuna wengine walikuwa wanachaguliwa, mtu anapeleka maboya yake, mimi nitayaondoa yote maboya. Kama una uwezo ulichaguliwa ushindikize mtu, tutakuondoa. Na tutaanzia kwenye wilaya. Nafuatilia kwenye wilaya, naambiwa kwenye wilaya kuna wengine ndio wanaosababisha makundi. Nimwambia mimi nitakushughulikia tu. Nitakushughulikia hata uwe juu na nani, nitakushughulikia. Na huyo wa juu akija nitamwambia mimi naacha kazi, wewe njoo ukae Dar es Salaam. Hatutaki Dar es Salaam ya zamani. Tunataka Dar es Salaam ya watu kupendana. Sasa kama wewe kiongozi wa wilaya alafu una makundi, unatufaa? Unatufaa? Hatuwezi kwenda na wewe. Kiongozi wa wilaya umsikilizi mwenyekiti wa wilaya, usikilizi kamati ya siasa. Si wakati wangu. Mwambie huyo anakufundisha mambo haya, cheza na wengine, usicheze na Mtemvu. Wanaonijua hawafanyi mchezo na mimi, na ndio maana lile kundi linaonijua lilikuwa chache tu, lilikuwa linitaki kwa sababu linanijua kwamba Mtemvu akiingia ujinga ujinga hautaki. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa wabunge miaka 10, nilikuwa nagombana na waziri pale kuleta miradi Dar es Salaam, na walikuwa wanaleta, kwa sababu walikuwa wanatujua ni wakorofi, hatuna mchezo na kina Idi. Sasa wewe mtu mmoja unishindi mimi na miezi 18, na nikikupiga hata uende juu hakuna kukurudisha. Kwa hiyo niwaombe tufanye kazi, tufanye kazi, ushikaji uwe baada ya kazi, si sawa? Si tuliomba wenyewe? Kama tuliomba wenyewe, tufanye kazi kwa dhamira ya kuomba. Mheshimiwa DC wa Ubungo, umeongea kitu kizuri sana. Umesema huu ndo moto tuliotoka nao huko. Mimi DC mwenzenu, DC mstaafu. Mimi nilipokuwa DC nimeanzia Kibaha nikaenda Nzega. Mikutano yote ya chama DC nilikuwa nahakikisha mimi inafanikiwa. Lakini mikutano yote ya chama nilikuwa mimi nahudhuria, na nikienda pale nalinga, natekeleza ilani na nini na nini. Sisemi mengi, eli nimeambiwa ndio mwenyekiti wa madisi. Tutaongea, iko shida Dar es Salaam kwingine nilikotembea. Sasa sitaki nigombane na madisi wenzangu wakati na mimi nilikuwa DC, itakuwa dhambi kubwa. Lakini tutapata muda tutaongea. Na timu yenu naijua, mimi naiheshimu sana, utendaji wenu naujua. Hawana baya, wala si uongo. Heri na Gondwe hawana baya. Tuzidi kuwaombea Mungu Dar es Salaam. Tuwaombee Mungu wachapakazi, wacheshi, watu wa watu, hawana nongwa na mtu. Sasa ndugu zangu, tumesikia mambo aliyofanya mama yetu kipenzi chetu Dokta. Sawa? Kazi yetu nini sasa? Kazi yetu ni nini? Kazi yetu hapo hatusijaelewa. Kazi yetu nini baada ya kusikia hii habari ya leo? Kazi yetu kwenda na sisi kutangaza maeneo yote. Kwa sababu wewe mwana CCM unaweza ukakaa mahali ukakuta watu wanaongea hakuna kitu na wewe ukaungana nao. Sasa hilo ni kosa. Nyinyi kazi yenu kwenda kuelezea kazi gani imefanywa na rais wetu, sisi ni mwenyekiti wetu, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hayo ndiyo maelekezo ambayo tunapeana. Twendeni tukatangaze kazi ya Mheshimiwa Rais aliyofanya sote. Leo juzi pale tulikuwa Ikulu, nakumbuka Mheshimiwa, tumekwenda kusaini Tabora Kigoma standard gauge bilioni 19. Lakini tarehe 22 tulimsindikiza Mheshimiwa Rais Rufiji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Pale trilioni za pesa zimelika. Bwawa Mheshimiwa Rais kalifungulia maji. Mungu akipenda bwawa lile likijaa maji, hatuna tena shida umeme Tanzania. Lakini bwawa limeshafunguliwa, maji yanaingia, na mvua sasa ni nyingi sana. Kwa hiyo maji yanatiririka tu kwenye bwawa lile, maji yanatiririka. Lakini juzi hapa tulikuwa na tatizo la maji Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais akatoa bilioni 100 kwenye mradi wa bwawa la Kidunda. Bahati mimi niliwahi kuwa DAWASA nikiwa mbunge. Niliwahi kuwa mjumbe wa bodi ya DAWASA. Lile bwawa la Kidunda liko Morogoro vijijini. Likisha bwawa lile lina uwezo wa kuhifadhi maji kwa miaka 3. Kwa Dar es Salaam hatutarajii tena kuwa na shida ya maji. Tulikuwa na shida umeme, shauri ya ukame. Lakini Mheshimiwa Rais pamoja na kutoa pesa za kuongeza vifaa kwenye umeme, lakini sasa hali ya umeme mnaionaje? Imerejea? Maji yameshaanza kujaa kwenye mabwawa. Nina uhakika inawezekana shida ile ikakutana na maji ya bwawa la Mwalimu Nyerere, tukawa hatuna tena shida ya umeme. Lakini Mheshimiwa DC wa Kinondoni amezungumzia mwendo wa kasi, yeye kazungumzia kwenye wilaya yake. Lakini Temeke mwendo wa kasi na karibia kuisha njia Mbagala. Kwa Mbagala yote itakuwa na mwendo wa kasi. Lakini Pugu Road nayo wameshaanza kuijenga. Kwa hiyo nayo itakuwa na mwendo wa kasi. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja, mwaka na nusu, huenda shida kubwa ya msongamano Dar es Salaam nayo ikaondoka. Lakini sisi madisi wa zamani, ilikuwa sijui kama mlivyoingia na nyinyi mliikuta, ilikuwa kipindi kama hiki tunahangaika kuchangisha michango ya kujenga madarasa kwa ajili ya watoto kwenda sekondari. Lakini haitoshi, sio michango tu ya madarasa, pia na vikalio, madeski na viti inabidi wazazi walete. Lakini mama sasa anasema sitaki kuona mzazi anatoa hela ya kuchangia madawati wala kuchangia viti vya kukalia. Kila kitu mama amefanya yeye. Nchi nzima wanasema imejengwa madarasa karibu 8,000 ambayo vijana karibu 400,000 watakwenda secondary school bila tatizo lolote. Nani kama mama? Nani kama mama? Wamesema wakubwa hapa, mimi naona imetosha. Si imetosha au mnataka tuongeze kidogo? Tunaandaa mkutano mkubwa wa mkoa. Kuna mkutano tutakaa na wakubwa wetu wa serikali kwanza, RC, MDC, wakurugenzi, wabunge, mamea, viongozi wa chama. Tukishamaliza na sisi tutakuja na mkutano wetu mkubwa sana wa mkoa.
Tutakuja kueleza mengi mengi mengi, lakini kwa leo Nasra, tunakwenda wilaya gani tukimaliza Kinondoni? Kigamboni wako tayari. Mimi nataka na DC hapa shupavu, nataka tukitoka Kinondoni twendeni Ubungo. Mkuu unasema uko imara? Haya, mkuu anasema wako tayari. Kwa hiyo tunakwenda Ubungo sasa, eh? Tutakwenda Ubungo, lakini walimu watatoka Kinondoni. Mwenyekiti na kamati yake ya utekelezaji na timu yake hapa ya makameramen na nini watahamia, mtapata baraka pale za mkuu. Mkuu amewakaribisha.